Ripoti habari hizi kutokea hapa TAG Lighthouse Tegeta chini ya mchungaji kiongozi baba yetu. Yeye atajitambulisha mwenyewe. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amina baba. Sio kufahamu kwa majina yako unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Mchungaji Ezekiel Mwakajwanga. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Ndio.
Kwa neema ya Mungu niliokoka ningali kijana na hata leo bado naendelea kumtafuta Bwana.
Ndio. Ndio. Baba mchungaji kiongozi hapa Lighthouse.
Mimi ni mchungaji kiongozi hapa Lighthouse kwa muda kadhaa sasa mpaka sasa hivi.
Mimi namfahamu kidogo baba yangu huyu. Yeye ni mdau sana wa vijana. Kwa sababu yeye kwanza aliokoka akiwa kijana. Baba, ukiona vijana sasa hivi waliookoka, unakumbuka nini enzi za ujana wako wakati wewe unaokoka?
Kwanza ninachokumbuka ni kwamba kuna wakati nilikuwa kijana, Mungu alinijalia kuokoka ningali kijana kama hawa wa sasa hivi.
Ndio.
Ingawa mazingira yamebadilika sasa hivi, lakini ninachokumbuka ni kwamba mimi nilikuwa busy.
Ndio.
Nilipenda kumtumikia Mungu ingawa nilikuwa sijui, lakini nilikuwemo tu. Lakini katika kuhangaika Mungu akaniinua. Yeah. Na sasa hivi jambo ambalo naona ni wazi ni kwamba umuhimu wa kijana kanisani haujawahi kubadilika. Bado Mungu anamtazama kijana na bado kanisa inamtazama kijana, anamtegemea kijana. Kanisa lote ambalo kijana amelala limelala, halina future. Na hicho ndio cha kumshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la Tanzania hii na pengine Afrika, kwamba walio wengi ni vijana, sio wazee. Ina maana kesho kanisa lipo.
Ndio.
Lakini shida ni hivi, wanakula vizuri?
Ndio.
Hapo ndio kazi. Kula vizuri ni issue.
Sawa, wanakula vizuri.
Kula vizuri ni issue. Kwa mtazamo wangu, chakula cha kiroho kipo kingi sana sasa, kingi sana kuliko hata zamani. Jambo ambalo linanitia mashaka kidogo ni ile appetite ya wahusika wenyewe, hasa kwa vijana, kwa sababu vijana wa sasa hivi wana walimu wengi kuliko zamani.
Appetite.
Zamani ilikuwa mtu unasoma Biblia, gazeti kwa ni Daily News tu, simu zilikuwa zinapatikana mahali pengine. Lakini sasa hivi watu hata Biblia wanaisahau, wanasoma vitu vingine vingi. Hili lina kwa ufahamu wangu lina impact yake kwenye kukua kwa mtu. Bila kuwa na mwalimu kafundishika, maana kinachoingia ndicho kitakacho kutoka. Sasa kama imekuingia magazeti tu na mitandao, yatakutoka hayo hayo. Huo ndio wasiwasi wangu.
Ndio.
Lakini ninao tumaini kwamba Mungu hajiachi, hakosi bila matumaini, bila masalio.
Masalio.
Bado kuna watu wanaitafuna Biblia, ingaje nina mashaka kama kasi ni ile ile.
Okay.
Na wakati mwingine najiuliza hivi imeanzia wapi? Jambo moja ni kwamba nadhani wakati mwingine ni labda watu wenyewe wazima tumekabidhije kijiti kwa vijana, lakini kadri unapokuwa mzima kasi inakuwa ndogo kuliko ya vijana.
Ni kweli.
Na sasa hivi kasi ya mitandao na mfumuko wa information ni mkubwa mno.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa ni maombi yangu tu kwamba vijana Mungu awape masikio wasikie kwamba neno la Mungu ndiyo chakula cha kiroho cha kumjalia mtu akakua akamtumikia Mungu katika kizazi chake. Neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Vingine ni sasa na vitunguu, sina vitu gani viungo ungo, lakini neno kwanza.
Wow.
Hiyo ndio imani niliyo nayo mimi.
Baba amesisitiza kwa habari ya neno la Mungu ndani ya vijana. Baba, wanapoinuka vijana kama hawa kina Neema na kufanya mambo kama haya ya utukufu wa Mungu, kuita vijana, wewe kama mchungaji kiongozi, hii inakupa picha gani au inatafsiri nini?
Hii inatafsiri kwamba Mungu bado yuko kazini na bado Mungu anainua watu kwa ajili ya utumishi wake. Hata anapokuona wewe mwenyewe.
Yes.
Kazi hii sio ndogo.
Ni kweli.
Na hii pia ninachonitia moyo kwamba mtu aweza kukurupuka akafanya vitu vikubwa kama hivi. Lazima Mungu aseme naye. Lazima afungue macho ayaone ambayo wengine hawayaoni. Kwa hiyo mimi ni jambo ambalo linanitia moyo sana, na namshukuru Mungu kwamba Vijana wakiamka kuanza kuongea na vijana wenzao, kwanza wanaeleweka vizuri kuliko hata wazee, kwa sababu ni rahisi, unajua frequency, kila kizazi kina frequency yake. Lakini kijana anapoongea na kijana mwenzake wanaelewana.
Wanaelewana.
Yeah. Yeah.
Asante baba. Wewe ni mchungaji kiongozi hapa Lighthouse.
Naam.
Kuongoza vijana, una kanisa ambalo lina washirika watu wazima, watu hapo wakati, una vijana. Kwa uzoefu wako unapata changamoto gani sasa unapodili na vijana?
Kwanza namshukuru Mungu, vijana wapo wengi. Changamoto ninayoiona tu ni kuunganisha, kutambua kwamba wao ni kizazi chao kiko tofauti na vizazi vyetu tulikuwa vijana. Enzetu mambo yalikuwa yamepangwa kirahisi, shule ni ile pale, kanisa ni lile pale,
Mpangilio.
mpangilio. Lakini sasa hivi shule zingine ziko maili nyingi, zingine ziko mikoani, zingine hapa hapa, hata zilizo hapa hapa, zingine usiku, zingine mchana. Kwa hiyo hata kuwakamata vijana pamoja wakafugika vizuri inakuwa ni changamoto kidogo. Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya kanisa kama la kwetu TAG kwamba kuna Kasfeta huko, kwa hiyo vijana wanafikiwa huko huko, na kuna CAs ambayo iko kanisani, vijana wanafikiwa hapa hapa. Lakini ni shauku yangu tu kwamba washiriki zaidi katika mambo ya kuwakuza, kwa sababu kama vile mtu mzima, hata kijana hajifunzi kila kitu darasani, lazima aingie kazini.
Aingie kazini
Hiyo ndio naona ni changamoto kwamba muda wa kuingia kazini kwenda mitaani sioni kama unatosha kuweka misuli ya kiroho ya kutosha.
chache.
Yeah.
Baba mchungaji, vijana sasa hivi wengi wako mtandaoni, wanapatikana kwenye social media kwa wingi.
Ndio.
Nyie kama watumishi wa Mungu mnafanya jitihada gani sasa kuhakikisha na nyie kanisa linaingia kwenye zile social media kule, at least kuhubiri kule, kuzungumza nao, kwa sababu kule wanakutana mafundisho mengi potofu, na ni kama kanisa limeweka nguvu, lakini bado ile nguvu ambayo inatakiwa. Nyie mnafanyaje kuhakikisha kwamba mnaingia kule na mna socialize na vijana kule, na vijana wanasikia hekima ambayo wangetakiwa kuisikia kutoka kwa wachungaji?
Kwanza mitandao ya kijamii au social media sio adui wa kanisa pase.
Ndio.
Ni teknolojia tu. Hata Biblia tulizonazo ni matokeo ya teknolojia. Zamani ilikuwa naandika kwa mkono. Kwa hiyo kuna namna mbili, tuitazame kama adui au tuitazame kama fursa.
Okay.
Mitandao ya kijamii kwa jumla ni fursa ambayo ikitumiwa vizuri na kanisa inaweza kuwajenga vijana wao. Kwa hiyo sisi kama kanisa tayari tumeshaingia kwenye mtandao. Mahubiri yetu, hata kama kijana hakuwepo siku hiyo kanisani, anaweza akatazama.
Anayakuta. Okay.
Akayatazama, akasikia. Na pia tunataarifiana kwa kutumia mitandao hiyo hiyo.
Okay. Sawa.
Kwa swala la kujibizana nao mambo mengi, hiyo inategemea sasa. Kama mimi binafsi sijajenga tabia hiyo ya kujibizana na watu kwenye media.
Yeah.
Napenda tu kama ni kwenye media basi tuongee kwa simu, maana ndio rahisi kwangu, lakini kala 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 hii bado ina faida kwa watu wengine. Lakini pia media inasaidia hata kupeana masomo. Yeah, kwa mfano somo ambalo unataka watu wasome kwa wiki unaweza kulipeleka tu kwa nani. Kwa hiyo ni namna moja ambayo ya kwenda na wakati.
Yeah.
Hatuwezi kusema media sijui ni ovu ya shetani, hapana. Kila kitu, hata pesa zinaweza kuwa za shetani kama ukiamua kufanya kazi za shetani. Kwa hiyo hata media ukiamua ijenge ufalme ni chombo kizuri tu.
Maswali mawili ya mwisho baba.
Naam.
Kuna madhara gani kijana anapokuwa anakutana na mafundisho mengi mengi? Kama ulivyosema mwanzoni, walimu sasa hivi ni wengi. Kila ukiingia kwenye mtandao kila mtu ni mwalimu, kila mtu. Kuna madhara gani na kijana anatakiwa kufanya nini ili aweze kujikuta yuko sehemu salama?
Paulo alikuwa anawaonya watu wake kwamba mnaweza kuwa na walimu wengi lakini mna baba mmoja.
Na baba mmoja.
Na Biblia imeonya kidogo kuwa na walimu wengi, yani unasikia kila kitu kila kitu kila kitu kila kitu. Hapana. Bado sio vibaya kuangalia neno fulani nafundishwaje, lakini vizuri sana kuhakikisha kwamba yote unayoyajua, ulio na maswali nayo na mashaka nayo, mshirikishe mchungaji wako. Kwa sababu huko nako kumejaa kila kitu. Kwa mfano juzi tu hapa kuna mtu ametangaza Kufunga harusi kanisani ni upagani.
Kanisani ni upagani.
Sasa kama hao vijana wataamini hayo, wamejiumiza wenyewe.
Wamekwenda na maji. Ndio.
Lakini ninachojua sisi ni kwamba hata harusi ya kwanza alisimamia Mungu mwenyewe. Kwa hiyo yeye hakuhitaji madhabahu, yeye mwenyewe ndiye yuko madhabahu. Sasa wengine wa sasa hivi wanapovumbua vitu vyao, hiyo ni uvumbuzi tofauti, ni ufunuo tofauti ninaoelewa mimi. Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo sio vichache, vinakuwa vingi na vinahitaji mtu atumie busara, awashirikishe waliomtangulia. Hili inakuwaje? Inakuwa rahisi. Kwa hiyo kwa ujumla mitandao sio mbadala ya kanisa. Biblia imeagiza msiache kukusanyika, lazima watu wakusanyike. Mitandao sio mbadala ya Biblia, na mitandao sio mbadala ya wewe mwenyewe kuhusika kumtumikia Mungu. Kijana asiyejitoa katika kumtumikia Mungu hataendelea, hawezi kuzaa. Utazaaje hujakomaa?
Hujakomaa.
Mimi nafurahi hata wewe tuko hapa kwa sababu ninajua juhudi zako. Najua ulivyokuwa unakesha.
Ndio.
Kuna vitu vinaonekana vya kienyeji, lakini bado mambo yanayodumu ni yale yale yaliyokuwepo tangu mwanzo.
Ndio.
Tafuteni Mungu maadamu anapatikana. Kwa mitandao sio mbadala ya maombi. Mpaka sasa wengine wamefikia hatua na ukimuuliza mbona ukuja kanisani? Ah, nilikuwa kwenye mtandao. No, mtandao sio mbadala wa kukusanyika.
Badala kukusanyika.
Kukusanyika kwenye mtandao ni kama kanisa lenu mmeamua kesho tutakutana kwenye mtandao, basi hiyo Zoom. Lakini hivi vingine mtu alishakufa siku nyingi huko kule, unaacha ibada unasema hapana, hiyo sio tukafika mbali.
Sio mbadala.
Ndio.
Swali la mwisho
Naam.
baba, nyie wakati mnakuwa vijana sasa, unadhani ni mambo gani at least mawili matatu ambayo yaliwakomaza sana?
Ilikuwa ni kulisoma neno.
Jambo la kwanza
Mimi nakumbuka nilinunua Biblia yangu ya kwanza kwa shilingi 20, sio 20,000, 20 tu hii 20.
20.
Lakini nilikuwa nimeichora vizuri mle ndani mpaka najua hata neno kama nimesahau ni sura ngapi, lakini najua limeandikwa upande fulani. Na kukariri maneno.
Maandiko yale.
Hapa nilipo kuna maneno mengi nayoyatumia hata leo niliyakariri katika ujana. Kwa hiyo ujana ni kipindi ambacho kilinufaisha sana. Lakini jambo la pili, kutumika.
Kutumika.
Mimi nimeanza kushuhudia na kuhubiri mitaani ningali kijana, ningali sijui. Mpaka leo nakumbuka niwahi kunyang'anywa hata maiki kama hivi Kisutu pale kwenye kituo cha basi, kwa sababu nilikuwa sijui kushuhudia.
Ukiwa unahubiri.
Lakini baada ya pale nilienda kushuhudia pale pale tena nikiwa nimekomaa. Nikaja kupata taarifa nzuri kwamba mpaka watu walidhani mimi sio Mtanzania, kwa sababu nilikuwa na ujasiri usio wa kawaida, naongea Kiingereza, mwenzangu anatafsiri, watu wanasema lakini ningali kijana.
Kutumika.
Kutumika kunamfanya mtu neno aliishi, alafu linalinda hata ushuhuda. Jambo lingine ambalo ninaliona limetofautiana sana siku hizi na ujana wetu na wa sasa hivi, ajali zetu zilikuwa chache sana. Kumsikia kijana ameacha imani ilikuwa sio kitu cha kawaida.
Wakati ule.
Mtu akiokoka ameokoka. Sasa hivi mimi ni mchungaji, ajali naziona nyingi sana. Hata kumwamini kijana inaanza kuwa kitu ambacho lazima uamue. Sasa hilo ni jambo ambalo sio. Mimi nakumbuka hata vijana wetu enzi zetu karibu wengi waliishia kwenye utumishi.
I see.
Manake mzigo wa kutumika na walikuwa wanasababisha matokeo, angali mwanafunzi yuko bize.
Ulikuwa mkubwa.
Na pia ujana sasa enzi zetu tulikuwa hatuna pesa, lakini tulikuwa tunagharimia.
Okay.
Mtu anaweza katoka hapa akawafuata watu Tabora kwenda kwa fariji waendelee na Yesu kwenye treni siku mbili siku ngapi.
Mnaingia mfukoni wenyewe. Yes.
Na huyo naye ni mwanafunzi kijana. Mambo haya sasa hivi sina hakika kama yapo kwa sababu mitandao ipo labda, lakini siku hizi hata mitandao yenyewe haitumiki, inatumika vitu vingine. Kwa hiyo hapo ndio tofauti kubwa.
Yes, ni kweli.
Lakini bado nina imani na vijana. Bado namwamini Mungu yupo katikati ya vijana. Na katika kampeni yetu hii ya miaka 13 ya moto wa uamsho, naamini Mungu atainua wengi. Lakini bado kuna shida, mikesha siwaoni. Mpaka Mpaka labda waorganize wenyewe. Basi kama wataorganize wenyewe sawa, lakini frequency ndogo. Kwa hiyo hapo tunaendelea kumwomba Mungu awashe moto.
Lakini kanisani kwako mchungaji, una mchungaji msaidizi ambaye ni kijana.
Ndio.
Mimi nimeona wachungaji wengi ni kama wanachelewa kidogo kuamini vijana. Wengine mpaka madhabahu kwamba vijana imekuwa mtihani. Hii ina madhara gani kwenye utumishi?
Hiyo ina madhara makubwa. Kwa sababu kiutawala, unajua kanisa ni sasa na social group yoyote ile. Inahitaji, kwa kizungu wanasema succession. Succession ni nzuri.
Okay.
Yaani kuandaa watumishi mapema.
Watu, okay, sawa.
Hata kabla Bwana hajamuita Joshua rasmi, lakini alikuwepo anatumika.
Alikuwa anatumika.
Kwa hiyo mimi sio nina kijana mmoja, nao wawili kabisa ambao wananisaidia.
Okay.
Mmoja ni mwinjilisti huko na mwingine huyo, na umeona kazi yake, si ndio?
Na wanachapa kazi hapo. Kazi yao sio ndogo.
Kwa hiyo ilikuwa ni shauku yangu, na kama huyu nimpata kwa Bwana, wala sio pamoja na kwamba sasa ikatokea kwa majina yake ni kama langu la Ezekiel.
Kama kwa Ezekiel.
Kwa hiyo anaitwa, kwa hiyo mtu asielewa atadhani mtoto wangu akuzaliwa, lakini yeye Mgogo, mimi Mnyakyusa.
Kabisa. Mnyakyusa.
Lakini Bwana yuko pamoja naye. Na hiyo ni sababu natambua kwamba Mungu bado anao vijana, wapo.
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 Amina.
Wanaweza kuwa sio wengi lakini wapo.
Wapo bado.
Wapo. Kwa hiyo Mungu hawezi kujiacha bila ushuhuda.
Amen. Huyu alikuwa baba yetu mchungaji Ezekiel Mwakajwanga, mchungaji kiongozi hapa Lighthouse Tegeta TAG. Na ametupa hekima mbalimbali, naamini wewe kijana zitakusaidia. Baba, Mungu akubariki sana.
Asante.
Asante sana.
Nawakaribisha Lighthouse vijana wote.
Ndio.
Vijana wenzao wapo. Na kama unavyoona hapa mimi niko, tumeacha wazi kwa vijana. Juzi palikuwa Kasfeta, watakuja na wengine, watakuja na wengine.
Hapa poi.
Hapa poi, kwa sababu vijana lazima wapate nafasi yao. Mungu akubariki sana.
Asante sana.